Hayo yameelezwa kwenye mkutano uliojumuisha madereva daladala pamoja na wamiliki, ikiwa ni siku ya tatu tangu kutokea kwa mgomo, ambapo madereva daladala wamekuwa wakishinikiza serikali kuingilia kati wingi wa bajaji ambazo zimekwenda kupelekea daladala kuvunja ruti zake 6 kati ya ruti 16 katika halmashauri ya jiji la Arusha. Na hilo madereva hawa wameeleza kuwa zipo baadhi ya bajaji ambazo zimekuwa zikibeba silaha ikiwemo sime, mapanga na visu kwa ajili ya kujihami, jambo ambalo limetajwa kuweza kuhatarisha usalama katika jiji hili la Arusha.
Hawa madereva kama wangetaka vurugu, sasa hivi mheshimiwa, kitu kimoja ambacho mimi ninakizungumza nje na waliozungumza ni kwamba kuna baadhi ya madereva wamesema kwamba bajaji wanatembea na mapanga kwenye bajaji zao. Hilo katika kamati ya ulinzi na usalama, mheshimiwa, nilikuwa nashauri kwamba liangaliwe, huenda litaja baadaye huko tunachozungumza inaweza kaja likatokea kwamba kama wameona hawa wanayo mapanga kwenye gari na vurugu, hawa alivyotokea mgomo huu hawakuleta vurugu aina yoyote. Kama wangeleta vurugu aina yoyote kwa sababu kuzizuia bajaji, basi ingetokea masuala mpaka yakafikia hata mauaji.
Natulazimisha tuamini iko nguvu nyuma ya bajaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hivi tunavyozungumza, hata sasa hivi mkikataa tuondoke sasa hivi, twendeni pale pale Friends Corner tukasachi bajaji zote pale. Hakika nawaambia mtakuta bajaji zina mapanga. Ziko bajaji zina panga, yaani kuna mapanga yao pale.
Aidha, madereva hao wameeleza kuwa wamekuwa wakikosa ushirikiano thabiti kutoka katika ofisi ya mbunge.
Maneno yamekuwa mengi, fununu zinazidi kuendelea, na nadhani sisi wote ni wa kwake. Watu wa bajaji ni wa kwake na wadaladala ni wa kwake. Kwa hiyo tunaanza kuchukiana sisi wenyewe kuhusiana na mbunge wetu. Kwa hiyo tunaomba ufanye kila linalowezekana mbunge wetu aje atuthibitishie haya au ayakanushe haya, na kama anazo, kama ni kati ya zile 350 basi zibaki hizo hizo tujue moja, ila hizi ambazo sio za kwake zihamishiwe sehemu nyingine na wabunge wengine wazipokee huko.
Na alipeleka hoja bungeni ya kupunguzia bajaji faini ziwe shilingi 10,000, daladala zibaki 30. Huo ndio ukweli, kwa sababu kama alikuwa yuko na sisi basi na daladala zingekuwa 10,000 faini, lakini daladala inapigwa 30, bajaji 10. Inatuumiza sana.
Kufuatia malalamiko na maelezo hayo, mkuu wa mkoa wa Arusha amelitaka jeshi la polisi mkoani humo kuanza msako wa kufuatilia bajaji zilizoelezwa kuwa na silaha na kuzichukulia hatua ikiwemo kuzifutia leseni.
Watanzania hatuna utamaduni wa kupigana na nini. Na mimi niombe mwakilishi wa RPC, ni marufuku kwa kuanzia, kabla hatujamaliza mijadala yetu hii ya wadau wote, ni marufuku kwenye vyombo vya usafiri kuwa na silaha. Ni marufuku. Na tutakapopita kwenye bajaji tukakuta panga, tukakuta sime, kwenye daladala tukakuta panga, tukakuta sime, hata leseni hiyo tunafuta.
Kutoka hapa katika ofisi ya mkoa wa Arusha, mimi ni Msagati Julius, EATV.